Moja kwa moja kutoka Nairobi, Kenya. Hii ni Mitikasi Leo, makala kutoka BBC yaliyomo. Uhaba wa makazi, tunaangazia changamoto na suluhu ya tatizo hili barani Afrika. Baadaye, je, kulipa mtu akuandikie tasnifu ili upate shahada ni udanganyifu au ni nafasi ya kibiashara? Tunakujuza. Kisha, ushawahi kumbana na kinyozi wa kuhamahama? Kinyozi mmoja mwenye asili ya Kiafrika na chuma kwa kuwafuata wateja waliko. Hujambo na karibu katika toleo la leo, natumai huna neno. Makinika. Haya ni makala yanayopigia darubini taarifa za biashara kutoka barani Afrika na kimataifa. Mie ni Lynace Mwashighadi. Ni haki ya kimsingi duniani kote kwa mtu kuwa na paa juu ya kichwa chake, lakini barani Afrika haki hii haimfikii kila mmoja. Hitaji la nyumba likizidi idadi ya watu barani ambayo inaendelea kukua kila uchao. Hii ni kulingana na wanaofadhili makazi barani Shelter Afrique. Nigeria, taifa lenye watu zaidi Afrika, linahitaji nyumba milioni 17 kwa mwaka kuziba pengo la ukosefu wa makazi. Kulingana na shirika la ufadhili wa kimataifa ni kwamba miji mikuu barani hukaribisha watu 40,000 wakazi wageni kila siku. Na huku jumla ya idadi ya watu wanaoishi mijini ikitarajiwa kufikia bilioni 1.2 ifikapo mwaka 2050, shirika la Umoja wa Mataifa kuhusu makazi linasema kuwa serikali barani hazijawekeza mikakati mahususi ya kukabiliana na changamoto hii. Kwa sasa naungana naye Joseph Macharia, mkuu wa operesheni katika kampuni ya Shelter Afrique inayojihusisha na shughuli ya ujenzi wa nyumba barani Afrika. Karibu.
Thank you. Asante.
Moja kwa moja, labda utuambie mbona kuna uhaba wa nyumba barani Afrika?
Venye umesema ni ukweli, kuna changamoto kubwa sana ukiangalia shida ya nyumba katika bara la Afrika. Venye umesema Nigeria for example, iko na manyumba na iko na shida ya nyumba kubwa sana. Ukiangalia, tunaangalia kwa mwaka mzima wako na mahitaji ya nyumba takriban milioni 14. Ukiangalia Kenya pia shida ni ile ile. Ukienda Ghana shida ni ile ile. Ukienda karibu takriban nchi yoyote ambayo utaangalia kwa Afrika shida ni ile ile.
Mbona tuwe na shida hii ya makazi ya nyumba licha ya kwamba serikali zingine zimeweka mikakati? Kenya tunasema kwamba tuna Big Four agenda, sio ya kushughulikia masuala kama haya. Labda kwa nini bado tunaona tuna uhaba wa nyumba?
Kuna mambo mingi ambayo inafanya tuwe na hii shida. La kwanza, mashirika ambayo yanafadhili ama yanapatiana mikopo mengi ukiangalia yameanza kuangalia nyuma because, kwa sababu wanaona kuna shida mingi sana katika hii sekta. Na ukiangalia pia serikali hawajaweka mikakati kabambe kuweka kuensure that kila mtu anaweza pata hii nyumba. La kwanza ni mambo ya pesa. Kama unataka kujenga manyumba unataka pesa mingi sana. Kama unataka watu wengi wawe wakipata makazi, lazima utafute binu za kuensure that kila mtu anaweza pata kuwa na pesa ya kutosha ya kununua nyumba. Na hilo ni changamoto kubwa sana, sio Kenya peke yake but kwa bara la Afrika kwa jumla.
Naam, shukran.
Asante sana.
Kwa sasa tuangazie taarifa za kimataifa kuhusu biashara, ambapo rais wa Algeria Abdelaziz Bouteflika amejiuzulu baada ya miaka 20 madarakani. Hii ni kufuatia wiki kadhaa za maandamano na shinikizo la jeshi. Tayari alikuwa amefutilia mbali mpango wa kugombea muhula wa tano kutokana na kuongezeka kwa upinzani. Shughuli za kiuchumi zilidorora Afrika Kusini mwezi jana kutokana na uhaba wa nguvu za umeme uliosababisha hasara kwa wafanyabiashara. Utafiti umedhihirisha kuwa makampuni hayakupokea hitaji la utengenezaji bidhaa kama kawaida na hivyo kuathiri nafasi za ajira pia. Waziri Mkuu wa Uhabeshi Abiy Ahmed ameapa kuendeleza juhudi za kuleta mabadiliko ya kisiasa na kiuchumi ikiwemo kuhusisha upinzani. Hii ni muhimu katika kukuza uchumi wa taifa hilo. Alitamka haya katika hafla ya kuadhimisha mwaka mmoja madarakani Jumanne hii.
Hii ni Mitikasi Leo kutoka BBC. Tutakaangazia baadaye kinyozi aliyekaidi uzoefu wa kusubiri wateja, badala yake anawafuata huko huko. Sasa tafakari hili, unafanya kazi inayokuchukua zaidi ya masaa 8. Kwa upande mwingine, wewe ni mwanafunzi unayesomea shahada na unasubiriwa kukamilisha tasnifu yako ya masomo ili uweze kufuzu. Kibarua hicho utafanyaje? Utaandika tasnifu yako mwenyewe au utaandikiwa? Sasa wapo baadhi ya watu wanaotoa huduma za kuandikia wengine tasnifu na wamefanya shughuli hii kuwa biashara. Sasa kulingana na tovuti yao ni kwamba unaweza kulipia huduma za kuandikiwa tasnifu na kutumiwa kupitia barua pepe wakati inapokamilika. Sasa kampuni kama hizi huchuma hela nyingi mno, wengi wao wakidai kuwa kampuni zao ama makampuni yao hutoa tu huduma za kuelekeza mtu kwa njia anayostahiki kufikia lengo lao kumradhi. Sasa sekta hiyo ya kuandikia watu tasnifu inakadiriwa kuwa na thamani ya dola milioni 131.8 kwa mwaka. Hapa Kenya, mwanafunzi kumradhi anayesomea shahada ya uzamifu anaweza kulipa dola 7,900 kuandikiwa tasnifu. Kuna uhusiano gani kati ya mshahara mtu anaopewa wakati ameajiriwa na kuhitimu kwake, ukiangaziwa hasa masomo aliyonayo? Wataalamu wetu chini ya nembo ya Mia Bora wamelivalia njuga swala hili na huu ndio mtazamo wao. Tusikize.
Qualification au vyeti vinaweza vikakufungulia mlango kuingia kwenye kampuni fulani, lakini havitakiwi kudetermine kiasi chako cha mshahara. Mwisho wa siku, mshahara unatakiwa uwe determine na performance au uzalishaji wako mwenyewe. Kama mtu ana qualification ndogo lakini anazalisha zaidi kuliko mtu mwenye qualification kubwa, then yule mwenye qualification ndogo ana haki ya kupata mshahara mkubwa zaidi.
Waajiri wengi hutizama sifa za mtu anayetaka kumwajiri ili waweze kumpangia kiwango cha mshahara. Sifa kama kiwango kikubwa cha elimu, uzoefu katika kazi na ujuzi wa nyongeza katika kazi husika hufanya mwajiriwa aweze kupangiwa mshahara mkubwa, wa kati au mdogo. Hivyo, waajiriwa ambao wanakuwa na sifa nyingi za ziada huweza kupata nafasi ya kupewa mshahara mkubwa kuliko wale waajiriwa ambao wana sifa chache au sifa ndogo.
Nimemhoji Daktari Nancy Buka ambaye ni naibu profesa katika chuo kikuu cha Aga Khan nchini Kenya. Nilianza kwa kumuuliza iwapo tuna watu wengi duniani ambao wanafanya kazi lakini hawajahitimu na iwapo hatua ya kuajiri watu aina hiyo inaendeleza udanganyifu wa kimasomo.
Tunaweza sema kwamba ukiwa na watu ambao hawaja andika haya tasnifu ambayo wanatumia kufuzu katika vyuo vikuu, kuna shida kwa sababu utapata wanafuzu, kuna watu ambao wanafuzu kutoka katika hivi vyuo vikuu, lakini hawawezi ku defend hayo makaratasi ambayo watapewa wakati ambapo wanamaliza masomo yao. Na shida inaletwa kwa sababu tume emphasize, kuna dhana potovu ya kwamba ni lazima mtu awe na kisomo cha hali ya juu ndipo anaweza kufaulu katika maisha, kupata kazi ambayo inalipa vizuri kulingana na mahali ambapo tumeweka emphasis. Lakini kuna watu wengi sana ambao wako na skills ambazo sio lazima wawe wamehitimu katika vyuo vikuu ambavyo vinaweza wapatia kazi without cheating in the form that we have seen it. Yeah.
Labda kipi ambacho kinawasukuma watu zaidi kuweza kushiriki udanganyifu huu? Maanake ushagusia swala la mshahara, kando na mshahara kuna masuala mengine.
Kunayo masuala mengine utapata kwamba tatizo ni kwamba kuna Waafrika wengi sana, sio Kenya tu lakini bara la Afrika kuna young people ambao wamesoma na wako na vyeti ambavyo vinapendeza sana, wamepita, lakini hawana vibarua, hawana kazi. Kwa hivyo uko na generation ambao wanatafuta jinsi ya kujimudu maishani. So Kinachofanyika is that on one end wanapata kunufaika kwa kufanya haya vitendo, lakini katika vyuo vikuu na kwa masomo ina raise certain challenges.
Ni njia gani zitumike ili kuweza kutoa masuala haya ya udanganyifu?
Kwanza ni kwamba tutafute namna ambayo tunaweza saidia vijana ambao wamehitimu kutoka vyuo vikuu, ambao wamesoma na hawana kazi ambazo wanaweza fanya. Kuna vile wanaweza tumia haya skills ambazo wako nazo kwa kuwa watu ambao wanaweza kuandika habari tofauti na kuelezea all sorts of stories kutoka maeneo ambayo wanaotoka ambao wengi wetu hatujui, na wanaweza kutumia haya to make some money.
Kwa kawaida vijana wana mambo mengi na huwa katika mizunguko kila siku. Sasa kijana mmoja mwenye asili ya Kiafrika anayemiliki saluni yake ya kunyolea mjini London ameona fursa katika hili kuzunguka kila mahali na kuwanyoa. Unajiuliza ni kwa namna gani? Jione.
This may look like an ordinary van on an ordinary street, but there's something a bit different going on here.
Unaweza kudhani ni gari ama mtaa wa kawaida tu, lakini kuna kitu cha tofauti ambacho kinaendelea hapa.
We modeled the customer, we modeled the experience around someone like me, young black millennial.
Tunamhudumia mteja kwa uzoefu, hususan watu weusi kama mimi.
He's been running his business for a year now from these offices in Brixton in South London.
Amekuwa akifanya kazi hii kwa takriban mwaka mmoja sasa katika ofisi yake iliyopo Brixton, London ya Kusini.
More than 17,000 people have downloaded the app he uses to book the barber vans.
Zaidi ya watu 17,000 wamehifadhi programu yake ili kuomba nafasi ya kunyolewa.
He has a fleet of three, which are fully booked, working morning to night.
Ana magari matatu ambayo yanafanya kazi kuanzia asubuhi mpaka usiku.
The idea behind the service is that a new generation of young black men doesn't have time to be waiting around in barbershops anymore, even though for many years they were an important social hub for the black community and remain so.
Katika saluni hii ya kisasa, wateja hawasubiri tena kwenye foleni, na kwa miaka mingi wamekuwa muhimu kwa jamii ya watu weusi.
The team say they were surprised at demand for the service in the commercial areas of central London, where a new breed of successful black professionals can't find the kind of barbershops they The service has also attracted white and Asian clients as well.
Timu yake inasema kwamba ilishangazwa na uhitaji mkubwa wa huduma hii katikati ya jiji la London, na hii imewafanya kufanikiwa zaidi. Huduma hii imewavutia pia watu weupe na hata kutoka katika bara Asia. Na kwa yeyote anayetumia huduma hii, eneo la maegesho ni kipaumbele kuongeza ushawishi wa biashara hii kwa siku hizi.
And whoever uses the service, parking is always a consideration. Not everyone is convinced the traditional barbershop has had its day.
Na iwapo ilikupita, Bloomberg inaripoti kuwa kwamba mwiko mdogo mweusi amekuwa akila na kuharibu miti nchini Afrika Kusini na hakuna ajuaye jinsi ya kumwangamiza. Mende huyo anadaiwa kufika nchini humo miaka 4 iliyopita kupitia usafiri wa meli kutoka kusini mwa bara Asia. Na Sky News inaripoti kwamba Papa wa Kanisa Katoliki ameonya mashabiki wa soka dhidi ya kumuita mchezaji Lionel Messi Mungu. Messi ni miongoni mwa wachezaji bora zaidi duniani, lakini Papa amesema kutumiwa kwa jina hilo halifai. Mwisho mwa mitikasi hii leo, mie Lynace Mwashighadi, kesho.